Ulivyokuwa unasonga kuanzia dakika 85, ile pace na style ya uchezaji ikawa imebadilika, tukawa tumeshambulia kwenye final third yao, tumekaa pale pale. Kwa hiyo kutokana na mazingira jinsi yalivyo, tunashukuru tumepata alama tatu ambazo zinarudisha nafasi yetu ya pili ile ile, tukiwa na difference ya pointi na ambao wanatufukuzia, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa alama tatu hizi, ni nzuri, ambapo kuna wengine walishaondoka kudhani kwamba leo tumepoteza mchezo, lakini we Young Africans ambao tuko chini ya main club sponsor SportPesa, Brand Chapa GSM, Anta Sport na Taifa Gesi, inatupa amani ya kuona kwamba yajayo ni neema tupu. Sometime mpira unakubali, sometime mpira unakataa. Ukiangalia first half, zile dakika 15 za kwanza hazikuwa nzuri sana, lakini second half kadri muda ulivyokuwa unakwenda, walikuwa wachezaji wanaambizana kwamba bwana, ni muda wa kupambana na kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Kwa hiyo tuwashukuru mashabiki wote waliojitokeza, na wanachama wapenzi na wadau wa soka na wote ambao wako majumbani wametazama na wanatazama kupitia pia online TV ambazo nyingi zipo hapa, na tuwashukuru pia ninyi waandishi wa habari kwa namna ambavyo mnasogeza neno la Yanga Afrika kwenda hususan kipindi hiki cha mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kuna pressure yoyote kama viongozi kwenye kuachieve kile ambacho mmekikusudia kwa performance kama hizi?
Pressure ni kawaida ya binadamu mwenye kutaka success. Pressure ni kawaida ya binadamu mwenye kuwaza kwamba what if ikitokea nimepoteza. Inakuwa pressure ni sehemu katika maisha ya timu kubwa kama Young Africans. Kwa hiyo hiyo pressure inakuwa normalized by winning, na hata unapopata sare inakuwa ni nzuri, lakini sio nzuri sana, lakini unapopoteza inakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo we Young Africans tunacheza kile ambacho tunaweza kukideliver, na tutahakikisha kwamba kila mchezo kwetu sisi tunapata alama tatu, na ni wa kumpiga mtu knockout, tunapiga knockout kama ambavyo sasa hivi tunakwenda kucheza mchezo wetu wa FA. Kutokana na mazingira jinsi yalivyo, mambo jinsi yanavyokwenda, inatakiwa sote tuwe pamoja na mambo yaende kile kilicho bora. Kwa hiyo asanteni sana.
Furaha yangu mimi, vijana wamenifurahisha. Vijana wameonyesha kile ambacho wazungu wanaita character. Wameonyesha moyo, wameonyesha nguvu, wameweza kupambana mpaka dakika ya mwisho. Na hivi ndivyo Yanga ilivyo. Yanga hatuwezi kubabaishwa kijingajinga. Hakuna yote atakayetoka Shinyanga aje atuletee ujeuri hapa. Mpaka dakika ya mwisho vijana wamepatika, tumepata pointi 3. Wengine wote potelea mbali.
Mwisho wa siku mlikuwa mnalalamika sana kutokana na kiwango cha Fiston Abdulrazak. Wengine wanayanga wanafikiri anastahili kuendelea kuwepo.
Hayo tunayasahau, tumeshashinda gemu. Mambo ya nani kacheza vibaya, nani kacheza nini, tunawachia benchi la ufundi. Hii ni Yanga, Yanga ni family, Yanga ni timu ya wananchi.
Bwana shukrani kaka, mambo vipi? Poa, nakuaje ndugu yangu? Bwana, mechi iliyopita mlilalamika, leo mmeibuka na ushindi dakika za mwisho. Furaha yako iko vipi?
Furaha yangu mimi kama kadangu unavyokuambiaga tu. Mimi leo nafurahi mpaka napitiliza, nimefurahi. Baada ya kadhaa nilikuwa nimevurugwa na matokeo ambayo yaliyotokea. Ila kwa sasa hivi na furaha kupitiliza, timu yangu imefanya vizuri. Tena nimefurahi sana yani, kama kadangu furaha kupitiliza. Yanga imefanya vizuri. Ndani ya dakika 5 imebadilisha matokeo. Ndio Yanga atakiwa iwe kama hivi, Yanga tulizoea sisi. Sio Yanga ile inakuja hapa na tunaomba sisi suluhu. Hii ndio Yanga ambayo tulizoea sisi miaka yote. Tunataka Yanga ndani ya dakika 3 tubadilishe matokeo. Tumefurahi na tumefurahi zaidi. Tena kwa kupitiliza.
Tarehe 3 vipi timu inaingia?
Tarehe 3 ama haya masuala tarehe 3. Tunaongea tarehe 3, tunaongelea ya leo tulichokuwepo hapa, tulichokiona. Tarehe 3 umefika haujafika, bado tunaongea cha leo ambacho tulichokiona. Pointi 3 tumezichukua hapa ndani ya dakika 5. Tumefurahi na tumeendelea kufurahi kama kawaida. Hauna lingine baba.
Mnaenda kuwania ubingwa wa FA sasa, mnaenda kucheza Tabora. Labda salamu gani nawapa biashara kuelekea kwenye mchezo huo?
Wajipange. Sisi tunakuja kwa niaba ya kuchukua kombe la FA. Wajipange.
FA hata ligi tunachukua.
Hadi ligi sitachukua, nilikwambia juzi pale. Sisi tukijipinga, tukijipangana, tunachukua hadi ligi.
Hata ligi tunachukua. Kombe lolote hata mbwa tunabeba.
Nilikwambia pale. Na hii FA wajipange Tabora, sisi tunakuja huko Tabora huko.
Huko huko.
Yanga inakuja Tabora, wajipange.
Yeyote atakayekuja awe Simba awe nani awe Azam, wape salamu.
Sisi tunataka Yanga kama hii, tunataka sisi Yanga kama hii ndio Yanga tunataka sisi. Wape salamu.
Wape salamu.
Takriban dakika 80 hivi ndio mnakuja kupata shangwe kama Yanga.
Ndo mpira siku zote, mpira ni mpaka ukiisha ndo tutaamini kama kweli umefungwa. Kwa hiyo ndo mpira, tunashukuru kwa tulichokipata, ndo mpira. Tumetengeneza nafasi nyingi. Kipindi cha kwanza tumeshindwa kutumia, kipindi cha pili umeona dakika 4 zimeongezwa, tumetengeneza nafasi 2, tumesawazisha, ndo mpira.
Wachezaji walioanza walikuwa nje kwenye benchi walikuwa na umuhimu zaidi ya walioanza, kwa maana matokeo yametokea kwenye wachezaji ambao walikuwa nje.
Hiyo ni kazi ya mwalimu. Yanga wapo wachezaji 25, kwa hiyo mwalimu ndo mwenye hiyo kazi. Waloanza na wasioanza wote Umeona kazi waliofanya. Hiyo ni kazi ya mwalimu, sio kazi yangu mimi.
Labda hii ni salamu kuelekea mechi zinazofuata, mechi ya tarehe 3 na mechi ya nusu finali.
Mechi ya tarehe 3 sisi hatuijui kama kuna mechi tarehe 3. Sisi hatujui kama kuna mechi tarehe 3. Sisi mechi zetu tumeshamaliza. Tarehe 8 mechi tumeshamaliza. Hatuwezi kuwapigia mikia makofi. Hiyo ndio maana umeona daima mbele nyuma mwiko. Daima mbele hatuwezi kuwapigia mikia makofi hata siku moja
Nyuma mwiko.
Lakini ukilinganisha uzito wa watu mliokuwa mnacheza nao, watu ambao wako nafasi ya mwisho na nyinyi mko nafasi ya pili, kwa nini kumekuwa na ugumu wa kupata ushindi mpaka dakika za mwisho?
sisi. Mpira hauna nafasi ya mwisho wala ya kwanza wala ya pili. Mpira hauna nafasi ya mwisho wala ya kwanza wala ya pili. Wale Mwadui angalau wameshuka daraja, lakini umeona wametuonesha changamoto. Kwa hiyo mpira mpaka uishe. Hata kama mtu kashuka daraja, umeona changamoto alotuonesha. Angalau kashuka daraja, umeona alichotuonesha, kaonesha changamoto ya hali ya juu. Kwa hiyo ndo mpira, ninashukuru tumepata pointi 3. Ila kuna kitu kimeniuma, yani kama tungefungwa na Mwadui, sura zetu sijui yani tungeziweka wapi? Kwa sababu Mwadui ameshashuka daraja. Kwa hiyo angetufunga tungekuwa hatuna raha, kwa sababu ndo mpira. Tunashukuru kwa tulichokipata.
Unadhani kwa kiwango hichi sasa,
Mngefungwa na Mwadui, unahisi kwamba mngekuwa level moja na Mwadui?
Amna, sio kweli. Yanga ni timu kubwa, Mwadui ni timu ndogo. Angalau ingetuuma, lakini ndo mpira. Naam.
unadhani kwa kiwango hiki sasa kimekuonyesha kwamba Yanga sasa wanaweza kugombea ubingwa au?
Sisi tupo kwenye nafasi ya ubingwa mpaka ligi iishe. Bingwa hakuna mpaka dakika hii. Tuna yani mpaka ligi kiisha ndo atatangazwa bingwa. Mpaka sasa hivi hakuna bingwa. Mpaka ligi kiisha ndo tutajua kama Yanga, Simba au Azam. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna bingwa.